Tuvae huku nikiwaambia story. Mimi bwana nilimaliza shule mwaka 2015 na dadangu yeye ni amesoma, ni engineer. So alikuwa anani-insist sana niende shule. So ilikuwa ni ugomvi most of the time. Ilikuwa mimi nataka kufocus na dancing, nimeshachagua dancing, alikuwa hanielewi kabisa. So nilipoanza kucheza nikajiunga na kikundi cha The Best of Kino ambayo ilikuwa hapo Kinondoni. So nilipokuwa kwenye kile kikundi na mimi ni focus na kabisa na kuanza kufanya dancing na nini, yani nimeshaamua kwamba hichi ndio kitu ninachokifanya. Mara nyingi mazoezi tulikuwa tunamaliza usiku sana. Nyumbani narudi usiku sana, dadangu alikuwa hapendi. Kama mara mbili mara tatu ashai kunifungia mlango, nikakaa nikasubiri nje, anifungulie mpaka saa 12. Sasa nakumbuka kuna siku bwana, hiyo siku nilikuwa natoka mazoezini na kisimu changu cha tochi, hicho kisimu cha tochi ambacho dadangu ndo amenipa mind you kwa ajili ya kuwasilia. Vilikuwa mnauza sio 40,000 sio 50,000, dadangu alinipa. Sasa nimetoka mazoezini nikakutana na mtu pale Buguruni, tulikuwa tunakaa Tabata. Nilipokutana na yule mtu pale Buguruni, sijui wanatumiaga dawa wale, sio wanatumiaga nini jamani, matapeli wa Buguruni. Wakanitapeli simu yangu bwana. Sikumbuki alinitapeli vipi vipi, lakini nakumbuka aliniachia kibunda cha hela ambacho juu kina shilingi 500 mpya, kipindi kile 500 bado ni ya noti. Nilipanda kwenye daladala, nilipopanda kwenye daladala, nimefika mpaka Tabata lelini, naangalia kile kibunda. Nakuta mbona juu ni 5,000 tu, ni 500 tu. Naangalia kile kibunda nakuta mbona juu 500 tu. Nikachanganyikiwa, nikashuka pale kabla hata sijafika lelini na nilishuka lelini, yes. Nikashuka lelini pale na 500 yangu yeye kwanza ananiambia usishuke, wewe ndio ushatapeliwa, ushatapeliwa. Mimi naondoka nalia, jamani, nasema simu yangu hii mimi ndio nawasiliana nayo, sijui nitapata wapi simu nyingine, sijui nitapata wapi simu nyingine. Nikarudi nakimbia, ndugu yangu, nakimbia narudi Buguruni ili mradi nikamtafute yule mtu anirudishie simu yangu. Kabla sijafika Buguruni, kuna sehemu hapa katikati ni industrial area. Ile sehemu inakuwa giza nyeusi, yani kulikuwa kuna tisha. Sasa imagine pale nikakutana na vijana, yani vijana fulani wamekaa kama wauni tu wauni, wakaniambia vipi wewe mbona unatembea peke yako? Nikamwambia nimeibiwa, nimetapeliwa. Umetapeliwa na nani? Hao watu tutakuwa tunawajua, twende twende tukupeleke. Kumbe wanataka kunibaka bwana. Akasema twende tukusindikize. Katika kusindikiza tupite huku, wananipitisha sasa kule maeneo ya Spencon. Mind you, mimi nimekaa kule maeneo ya Spencon nimekaa. Hiyo ni story for another day kama mtaitaka. Kwa hiyo nilikuwa nayajua yale maeneo vizuri, najua nikitokea wapi naingia wapi, ndio ilikuwa shortcut yangu kipindi nasoma. So akawa ananipeleka kule, naambia hapana, unanipeleka huku. Pale tulipofika katikati ya ile barabara kuna shortcut ya kwenda Spencon kule chini. Katikati palikuwa pana tisha tisha hivi. Nikasema tu hapa anaingizwa cha kike. Tukaanza kugombana. Bwana akataka kunibaka. Mwenzangu tulipambana, nikashika lile kengele, nikazishika, nikavuta sikuziachia. Yaani ning'ang'aniza. Tuvae huku nikiwaambia story. Mimi bwana nilimaliza shule mwaka 2015 na dadangu yeye ni amesoma, ni engineer. So alikuwa anani-insist sana niende shule. So ilikuwa ni ugomvi most of the time. Ilikuwa mimi nataka kufocus na dancing, nimeshachagua dancing, alikuwa hanielewi kabisa. So nilipoanza kucheza nikajiunga na kikundi cha The Best of Kino ambayo ilikuwa hapo Kinondoni. So nilipokuwa kwenye kile kikundi na mimi ni focus na kabisa na kuanza kufanya dancing na nini, yani nimeshaamua kwamba hichi ndio kitu ninachokifanya. Mara nyingi mazoezi tulikuwa tunamaliza usiku sana. Nyumbani narudi usiku sana, dadangu alikuwa hapendi. Kama mara mbili mara tatu ashai kunifungia mlango, nikakaa nikasubiri nje, anifungulie mpaka saa 12. Sasa nakumbuka kuna siku bwana, hiyo siku nilikuwa natoka mazoezini na kisimu changu cha tochi, hicho kisimu cha tochi ambacho dadangu ndo amenipa mind you kwa ajili ya kuwasilia. Vilikuwa mnauza sio 40,000 sio 50,000, dadangu alinipa. Sasa nimetoka mazoezini nikakutana na mtu pale Buguruni, tulikuwa tunakaa Tabata. Nilipokutana na yule mtu pale Buguruni, sijui wanatumiaga dawa wale, sio wanatumiaga nini jamani, matapeli wa Buguruni. Wakanitapeli simu yangu bwana. Sikumbuki alinitapeli vipi vipi, lakini nakumbuka aliniachia kibunda cha hela ambacho juu kina shilingi 500 mpya, kipindi kile 500 bado ni ya noti. Nilipanda kwenye daladala, nilipopanda kwenye daladala, nimefika mpaka Tabata lelini, naangalia kile kibunda. Nakuta mbona juu ni 5,000 tu, ni 500 tu. Naangalia kile kibunda nakuta mbona juu 500 tu. Nikachanganyikiwa, nikashuka pale kabla hata sijafika lelini na nilishuka lelini, yes. Nikashuka lelini pale na 500 yangu yeye kwanza ananiambia usishuke, wewe ndio ushatapeliwa, ushatapeliwa. Mimi naondoka nalia, jamani, nasema simu yangu hii mimi ndio nawasiliana nayo, sijui nitapata wapi simu nyingine, sijui nitapata wapi simu nyingine. Nikarudi nakimbia, ndugu yangu, nakimbia narudi Buguruni ili mradi nikamtafute yule mtu anirudishie simu yangu.
Kabla sijafika Buguruni, kuna sehemu hapa katikati ni industrial area. Ile sehemu inakuwa giza nyeusi, yani kulikuwa kuna tisha. Sasa imagine pale nikakutana na vijana, yani vijana fulani wamekaa kama wauni tu wauni, wakaniambia vipi wewe mbona unatembea peke yako? Nikamwambia nimeibiwa, nimetapeliwa. Umetapeliwa na nani? Hao watu tutakuwa tunawajua, twende twende tukupeleke. Kumbe wanataka kunibaka bwana. Akasema twende tukusindikize. Katika kusindikiza tupite huku, wananipitisha sasa kule maeneo ya Spencon. Mind you, mimi nimekaa kule maeneo ya Spencon nimekaa. Hiyo ni story for another day kama mtaitaka. Kwa hiyo nilikuwa nayajua yale maeneo vizuri. Najua nikitokea wapi naingia wapi, ndio ilikuwa shortcut yangu kipindi nasoma. So akawa ananipeleka kule, naambia hapana, unanipeleka huku. Pale tulipofika katikati ya ile barabara kuna shortcut ya kwenda Spencon kule chini. Katikati palikuwa pana tisha tisha hivi. Nikasema tu hapa naingizwa cha kike. Tukaanza kugombana. Bwana akataka kunibaka. Mwenzangu tulipambana, nikashika lile kengele, nikazishika, nikavuta sikuziachia. Yaani anang'ang'aniza.